Changamoto kubwa Kantara ni muda ambao michezo hiyo inachezwa kwa mujibu wa Wallace Karia, lakini pia yote haya ni kutokana na namna ambavyo idadi ya mashabiki wanaojitokeza uwanjani inakuwa, kwa sababu ukiangalia wale ambao wanacheza mchana, amewatolea mfano Kenya, watu wanajaa, wanajitokeza. Yaani ukiachana na ukubwa wa uwanja, lakini angalia idadi ya wale ambao wapo.
Ukiangalia kwa hii hamasa ya kujitokeza uwanjani, unaweza ukawa na pande mbili tofauti au mitazamio miwili au sura mbili tofauti. Sura ya kwanza, unakuja kwa mashabiki. Je, mashabiki wao kitu gani ambacho kinawakwamisha kwenda uwanjani? Na ukiangalia tiketi
Je, wanaipenda timu ya taifa?
sio hivyo zinanunuliwa, lakini hawaingii uwanjani. Kwa nini? Kuna kitu ambacho unaweza ukazungumzia watu labda washazoea na hii mchuano, si ndivyo? Ukizungumzia viwanja mbalimbali hapa Tanzania vipo wingi ambavyo vinavika host michuano ya CHAN, ambao kuna viwanja vikubwa ambavyo vinaweza, kwa mfano unapeleka pale CCM Kirumba, wangeutengeneza ule uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza, natumai tusingekuwa tunalalamika kwamba mashabiki wajitokeze uwanjani. Au unakuja Ali Hassan Mwinyi unautengeneza uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, una ukarabati na uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, una vigezo vya kuhosti mchuano kama hii. Kwa hiyo kitu cha kwanza ndio hicho, shirikisho la soka hapa nchini TFF pamoja na wizara husika wangetathmini kwa je, pale Dar es Salaam michuano mingi inachezwa kwa ngazi ya vilabu. Kwa hiyo kuna watu walishazoea mazingira ya mpira, kuona timu zao za taifa zinacheza, kuona vilabu vinacheza. Tena vilabu sio ligi, hii ni michuano ya klabu bingwa Afrika pamoja na michuano ya kombe ya shirikisho. Kwa hiyo watu walishashuhudia vitu vingi. Kwa hiyo ukileta huko mkoani watu watahudhuria kwa sababu hawajawahi kuona michuano mikubwa kama hii hapa. Pia
Sasa hiyo inahitaji muda kidogo wa kuandaa miundombinu, hivyo viwanja ili vikubalike na CAF.
na kwa ya cha
Kuna muda ama kuna kitu ambacho pia kinahitajika kufanyika.
Bravius, sawa na nimekuelewa, lakini CHAN sio kwamba imeanza ilianza mwaka jana mwezi wa 11. CHAN takriban miaka mitatu ambayo toka nafikiri CHAN ya mwisho ambayo ilifanyika nafikiri ilikuwa Afrika ya Magharibi ambayo ilifanyikia kule. Lakini toka hapo Tanzania tulijua tutakuwa ma hosti wa mchuano hii ya CHAN ambayo inafanyika sasa hivi, ambayo awali ilitarajiwa kufanyika mwezi wa pili, lakini ikapelekwa mbele kulingana na miundombinu ilikuwa bado haijakamilika pale Kasarani nchini Kenya pamoja na viwanja vya Nyayo, lakini ikasogezwa mbele kwa ajili ya miundombinu ikamilike. Kwa nini miundombinu ilikuwa haijakamilika? Ni maandalizi mabovu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba kwa sisi bado hatujatathmini nini maana ya masoko. Ukitambua nini ya maana ya masoko, kwanza kuna watu ambao mikoa mbalimbali hawajawahi kushuhudia michuano kama hii hapa mikubwa, wanataka waje washuhudie, wauze, wakina mama ntilie waje wauze kupitia michuano hii hapa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo mimi naweza nikaviona. Angalia mikoani timu kubwa zikija kucheza na timu ndogo za mkoani. Kwa mfano Simba inakuja kucheza na Tabora. Angalia watu ambao wanahamasika kwenda kushangilia ni ligi. Je, kama michuano ya CHAN sasa au inahusisha wachezaji wakubwa wakubwa wanakuja kuifanyikia hapa, ni kitu
Lakini tukiachana na hilo Kantara, yani wao wenyewe tuseme sasa, tuwaache hao ambao labda kusafiri kutoka mkoa mmoja kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kushuhudia mchezo labda kuna ugumu kidogo. Yani wale wa Dar es Salaam pale pale bado hawatokei, na wenyewe tutazungumzia hilo swala kwamba kama ulivyosema kwamba mikoani, yani kwamba viwanja vingine ndio watu wanapata wigo mpana.
sio kwamba watu yani
Maana yake ukiwasikiliza vizuri, moja ya changamoto kubwa mpaka anakuja kuliweka bayana hili Wallace Karia hajalitunga yeye kama yeye, maana yake kuna sehemu amelisikia likizungumzwa kwamba mmoja wapo ya changamoto ni pamoja na muda, kwa maana usiku saa 2 game inaisha takriban saa 4.
notice yangu ya kwanza Bravis.
Kwa mtu anaangalia, sio kwamba wote wanaishi karibu na uwanja wa Benjamin Mkapa, hapana. Kuna wengine ambao watahitaji kusafiri na sio kila mtu ana usafiri wake binafsi.
Ya
Kwa anaangalia hata ule usalama. Sawa, amekuja ile saa 11, saa 12, amesubiri game ya saa 2 imeisha saa 4.
Usalama wake mpaka afike nyumbani upoje? Pengine na wao wanajiangalia kwa upande huo. Ndo maana hapa ndo maana kasema hivi, wamelipokea na wamekaa wakaliangalia kwamba pengine ni kweli, lakini pia wanajiandaa kwa ajili ya AFCON kwamba lisijirudie hili, kwa sababu tayari wameshaona kila ambacho mashabiki wanakihitaji.
Sawa. Ni pointi sawa, nimekwe.
Kwa hiyo miongoni mwa vile ambavyo watakuwa wanavihitaji wa Tanzania kuelekea AFCON pamoja na hili la muda.
Hivi nikuulize swali kidogo la uzushi. Kwa mfano mchuano hii tuseme uwanja wa Hassan Mwinyi ungekuwa unakizi vigezo, ungekuwa umekarabatiwa, ungekuwa una host mchuano hii hapa. Alafu mchuano hii ya Chani Tanzania kundi letu B lingepangwa ichezewe katika uwanja wa Hassan Mwinyi.
Ndio.
Je, mahudhurio yatakuwa kama yanavyojitokeza sasa hivi katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Tutarudi mle mle. Maana yake kwa mfano Ali Hassan Mwinyi haina taa. Game kwa vyovyote vile lazima ichezwe mida.
Tuachane na taa, ngoja nikwambie.
Si ndio tunarudi sasa.
Imagine, yani imagine, nitumie kigezo, imagine uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ungekuwa na tuachane na kusema na hauna taa, ungekuwa na kila kitu ambacho uwanja wa Benjamin Mkapa unacho.
Lakini na hicho ukiweke sasa. Aha.
Alafu sasa mchuano hii hapa ingeletwa hapa Tabora. Je, mahudhurio ya mashabiki wa Tanzania wa Taifa Stars kama yalivyo sasa hivi katika uwanja wa Benjamin Mkapa na mahudhurio ambayo yangejitokeza hapa Tabora yangekuwa sawa?
Mimi naamini ingekuwa changamoto ni hiyo hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwitikio wa wao kama wao kwanza. Unaangalia yani utashi tu unaangalia.
Hivi
Kwa sababu kama unataka kuamini hilo Kantara, angalia hata shabiki anavyoizungumzia klabu.
Blavisi.
Kwa mfano sisi ambao huwa tunaenda kuzungumza na mashabiki, angalia shabiki anavyoizungumzia timu ya taifa, lakini pia na anavyoizungumzia klabu, alafu ulinganishe uone kwamba huyu timu ya taifa ikiwa inacheza ama kuna jambo lolote ambalo linaendelea, anaweza akawa na asilimia ngapi, lakini pia klabu yake ikiwa inacheza anaweza akawa na asilimia ngapi.
Blavisi. Blavisi kwa
Alafu ukishajua hilo ndio utaona kwamba Mwinyi vile vile ingekuwa hivyo, kwa sababu wale wachache wanaopenda soka ndio tungewaona.
Blavisi. Hapo hapo msimu juzi katika timu ambazo zilikuwa na mapato mengi msimu juzi, tuachane msimu jana, kulikuwa na Simba, Yanga, Tabora na Mashujaa.
Ndio. Gate correction.
Yeah. Ni vilabu vinne. Ukija kwa Tabora, kwa nini Tabora pata gate collection kubwa kuliko Azam? Kwa sababu hizi mechi mbili, hizi timu mbili za Kariakoo, endapo wanakuja mkoani wanakuwa na mashabiki wengi ambao wanajitokeza, ambao wanaukata na kuangalia mechi kubwa, tofauti na watu wa Dar es Salaam.
Yes.
Kwa sababu watu wa Dar es Salaam michuano ya CAF Champions League, Yanga aweze kuchagua uwanja wa Lake Tanganyika akachezee kule, lazima
Akiuchagua na penye lazima wajae.
atauchagua Benjamin Mkapa. Angalia, kuna mechi Yanga anacheza michuano ya kimataifa, lakini watu pale Benjamin Mkapa hawapo, hawajajaa kivile, na
Hawajajaa lakini wapo walao, yani ukiangalia.
wale walau sasa ni wa kutoka mikoani. Kwa ni
Lakini kwenye timu ya taifa hata uangalau huo unakosa, yani ukiangaza macho.
upo
Kwa mfano tuachane na ile game ya ufunguzi dhidi ya Burkina Faso ambayo kuna baadhi walisafiri kutoka mikoa mbalimbali wakaenda pale na penyewe, yani kwa kutafutiwa namna, sio tu, yani sio mtu ameamua yeye kama yeye, na penyewe mpaka mtu ajitoe kwamba nawaomba mimi kwa ridhaa yangu nimetoa kitu fulani, mashabiki naomba tuende kuisupport timu ya taifa.
unajua hapo hapo Bravisi.
Ao nao pia waliungana, waliongeza idadi kwa wale ambao walikuwepo kwenye mchezo dhidi ya Burkina Faso. Lakini angalia baada ya hapo michezo ambayo ilifuata, Stars, kilio ambacho kipo mpaka kimemfanya rais wa TFF azungumze, maana yake kimeanzia wapi? Kwa sababu hata hiyo hiyo kwenye ufunguzi, licha ya kuwasafirisha wengine kutoka mikoani, bado uwanja haukuridhisha kwenye asilimia ambazo walikuwa wanatarajia. Kama ingekuwa klabu kwa mfano, yani kama ingekuwa klabu, tuseme kuna mashindano fulani yanakuja kufanyikia hapa Tanzania, vilabu kadhaa vitakuja, tuone kama sasa utakuwa haujai huo uwanja au walau haufiki hata robo tatu.
Hapo. Hapo hapo nazungumzia njaa, ndo watu na njaa ya mpira ndo watu inawahamasisha waende uwanjani. Kwa mfano katika hizi nchi tatu ambazo zina host mchuano, Ni nchi gani ambayo inaifikia angalau Kenya katika michuano? Kwa sababu Kenya wana muda mrefu wanaukata na mashindano makubwa. Sisi kila muda tunaona vilabu vyetu vinaleta michuano mbalimbali. Kuna msimu juzi FL, AFL,
African Football League
ambapo Simba alikuwa ni host. Angalia watu walivyojaa uwanjani. Kwa hiyo kuna watu, angalia watu sasa wana moyo, yani tunazungumzia kuna ule watu walisafiri kutoka mikoani kuja kwenda wapi?
si klabu hiyo.
Dar es Salaam. Kwa nini sasa shirikisho la soka
Yani mfano mzuri, yani hata usipoenda mbali Kantara, dabi ilipoahirishwa nadhani uliwaona mashabiki ambao walisafiri kutoka mikoa mbalimbali wanalalamika. Sasa kwenye timu ya taifa kauli kama hiyo uliisikia kwamba huyo analalamika labda kuna yani mtu asafiri anajinyima kwake anakotokea, lakini aende kuiona timu yake klabu. Kwa kuna changamoto kama mbili hivi Kantara, japo ni ngumu sana kuziondoa. Watu wanapenda sana timu kuliko mpira wenyewe, kwa sababu kama unaupenda mpira, unasikia Kantara, kama unaupenda mpira, yani utatamani sehemu yoyote, hata ukikuta watu wanacheza ile Ndondo Cup utasimama uangalie kama unaupenda mpira.
ipo wazi hiyo? Yeah.
Lakini kwa mtu anayependa timu hapana. Wewe imagine kwa mfano Simba na Yanga akiwa anacheza, hata mtu ambaye huwezi ukamsikia kwenye masuala ya mpira, lakini siku hiyo na yeye unasikia ametia neno. Yaani akisikia watu wanazungumza na yeye anatia neno. Lakini kwa mfano Simba hata kama anacheza na Mashujaa, kwa wale ambao hawafuatilia, hawajui, hawana interest na mpira, basi ukasikia neno lake. Kwa hiyo yani hiyo pia ni changamoto.
Na changamoto
Yeye yani nguvu zake zote ameweka kwenye timu yake, anaamini Simba au Yanga, yani yeye ndo kila kitu kwake. Kwa hiyo masuala ya timu ya taifa ndo kama hivyo, unakuta hata akijitahidi akaenda, anaenda kuangalia wachezaji. Kapombe ni wa Simba, amechezaje leo? Akicheza vizuri siku hiyo.
na hapo Bravis, kitu kingine tukiachana hizo sababu nyingine tunaweza tukasema kwamba tunazungumzia matokeo. Ni kama leo tuna hiki, kesho tuna hiki. Si ndivyo?
Ndio.
Kwa hiyo watu anaamua bora nikae kwenye TV kwa sababu nisije nikapoteza hela yangu kwa ajili ya hiki. Kwa hiyo
Lakini kwa klabu anaipoteza.
kwa klabu na wenyewe ni wachache ambao wanafanya hivyo. Kwa hiyo kuna kitu ambacho tunataka tuangalie. Kwanza unatakiwa kama una host, unaandaa michuano yote ile, fanya kwanza utafiti. Muda gani ambao unakufaa, hata wale ambao wanakuja kuwekeza pale, ambao kwa ajili ya media, ambao kwa ajili ya kurusha matangazo wale, unawaambia muda gani ambao utakuwa unafaa zaidi katika michuano hii. Kwa hiyo kwa Tanzania toka ni mashindano yaanze, nikumbushe mechi ambayo ilicheza majira ya saa 9 au saa 11 kila siku saa 2.
Si walipanga hivyo, maana yake walipanga hivyo, kwa hiyo hawezi kubadilisha. Ndio maana akasema hivi kwenye AFCON ndo ataangalia utaratibu wa kubadilisha muda.
Ya ndo maana
Kwa hiyo hapa walishakaa kikao. Maana yake Kenya wao walikubaliana muda wao, Uganda walikubaliana muda wao ambao watakuwa wanacheza, na Tanzania, kwa maana yani kila sehemu makundi yalipo, yani kila taifa ambalo makundi yapo walikubaliana kwamba sisi tunataka bana timu ambazo zitakuja kushiriki kwetu itakuwa ratiba iko hivi na hivi.
sine
Kama kuna timu ambayo itacheza mchana, nyingine itacheza usiku. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kwa Tanzania wao walichokichagua ndio hicho, kwa sababu umemsikia Wallace Karia. Walichokichagua ni saa 2, na wao walitarajia kwamba saa 2 ni muda mzuri, kumbe imekuja kuwa ndivyo sivyo. Kwa hiyo inaendelea pia kuwa namna hiyo, ikiwa ni changamoto kwa timu ya taifa, lakini licha ya hayo yote bado timu inaendelea kufanya vizuri. Tukumbuke kwamba itakuwa na mchezo wa mwisho katika hatua ya makundi siku ya Jumamosi, ambapo tucheza dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, na wanahitaji kumaliza wakiwa na alama zote 12 katika kundi.
kuna Bravis, kabla hujaendelea, kuna mdau hapa anaitwa Elia Danieli, watu wengi nafikiri wanamfahamu. Anasema michuano hii ya Chani hata ingefanyikia wapi mahudhurio yangekuwa vile vile, kwa sababu watu wamezoea, au tuseme watu wameshazoea kuwa na namna hiyo. Yeye amebaki kusema kwa maana hata Tabora wanaingiza idadi kubwa ya mashabiki, ni mechi ya Simba na Yanga tu, Rejea mechi ya
Kwa mfano hiyo, yani hiyo ambayo walichukua Yanga hawakuja kucheza hapa Tabora, ambayo umeitolea mfano kwa Tabora. Yanga walichezea Dodoma, kama unakumbuka ulikuwa umefungiwa Ali Hassan Mwinyi.
Yeah.
Lakini hiyo hiyo ya Simba tu na Azam kidogo kwa mbali ndo game mbili ambazo kidogo uliona Ali Hassan Mwinyi imecharuka. Yaani hata ukiwa unaangalia kwenye runinga unaona kabisa watu wapo, hii ndo Ali Hassan Mwinyi. Lakini angalia sasa wakiwa wanacheza na Ken Gold, kitu gani ambacho utakiona ni majanga matupu. Kwa hiyo bado wa Tanzania bado tupo nyuma katika swala zima la kuupenda mpira kuliko timu. Ni changamoto na bado inaendelea kututafuna. Pengine elimu inahitajika ama utashi wa mtu binafsi, yote yanawezekana, yote yanawezekana.
Huo ni utashi.
Elimu pia inawezekana, lakini pia hata utashi wa mtu binafsi unawezekana.